Hii ni moja kati ya nyimbo ambazo Barnaba Classic amemshirikisha D Voice ambayo nyimbo imezua gumzo kubwa sana kutokana na mistari ambayo ameimba au amepita D Voice. Mistari ambayo amepita D Voice ni kama mashabiki wa Zuchu hawajaipenda, lakini pia mashabiki wengine hawajaipenda. Inaonekana kwamba D Voice ni sawa aligundua kitu ambacho kitakwenda kutokea au kitu ambacho kimetokea, ndio maana kama ameandika mistari ya kumsema au kumnanga mwanadada kuitwa Zuchu kutokana na changamoto ya ndoa yake ambayo mwanadada Zuchu anapitia. Sasa nikusomee baadhi ya verse ambazo D Voice alikwenda kuziimba, alafu pia na wewe pia utagundua kwamba mbona kama ina make sense hivi au nyimbo ilitoka mapema sana, iliandikwa mapema sana lakini kutoka ilichelewa, imekuja kutoka kipindi kibaya sana. Sasa nyimbo inafahamika kwa jina la Mtufudenge, ni nyimbo ya Barnaba Classic amemshirikisha D Voice. Sasa kwenye verse za D Voice na kusomea taratibu ili tuelewane vizuri. D Voice ameimba kwamba Mtufudenge alivyopendwa alijiona keki, saizi kameachwa kutwa magazeti, halijibiwi meseji, halipokelewi simu, haliitwi tena bebi, limepandwa na wazimu. Alafu tena bado ameendelea kuimba mtaalamu wa kuitwa D Voice amesema kwamba bwana halina pa kulala na maneno mengine mengi sana. Sasa hii nyimbo imekwenda kuwakwaza mashabiki wa Zuchu kwa sababu ukiangalia Zuchu saizi ameondoka kwa Diamond Platnumz nyumbani, yuko saizi Zanzibari kwa ajili ya mtoto wake kuweza kumlea. Najua kwamba Zuchu ameshajifungua mpaka sasa. Kwa hiyo sasa hii kipindi ni kipindi ambacho Zuchu anapitia magumu, unapitia magumu ya mtoto, lakini pia unapitia magumu ya limwanaume ambalo alijitambui. Sasa ndio hiki kitu ambacho kinatokea sasa. Watu wamekwenda kukwazika na baadhi ya mistari ambayo ya mkali ya kuitwa D Voice. Alafu ukiangalia D Voice wameimba nyimbo nyingi sana na mwanadada wa kuitwa Zuchu. Mafanikio ya Zuchu, mafanikio ya D Voice makubwa sana pia yametokana na mwanadada wa kuitwa Zuchu. Sasa wewe vipi maoni yako kutokana na hii nyimbo ya ambayo inafahamika kwa jina la Mtufudenge? Una maoni gani kuhusiana na hili jambo? Dondosha comment katika comment section. Langu jina ni Otike Classic the baddest man. Hadi wakati mwingine, bye bye.